Kikwete leo amezindua mtambo wa kufua umeme wa gesi asilia wa Kinyerezi namba 1 ambao utazalisha megawati 150 na kuondoa tatizo la kukatika kwa umeme katika jiji la Dar es Salaam kwa asilimia 100. Hamis Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza mara baada ya kukagua na kuzindua mradi huo ambao umegharimu kiasi cha dola milioni 183 sawa na shilingi bilioni 4 za Kitanzania ambazo zimetolewa na serikali ya Tanzania na kutekelezwa na shirika la umeme TANESCO kwa kushirikiana na kampuni ya Jacobsen Electro ya Norway, Rais Kikwete amesema mradi huo na mingine minne ambayo iko mbioni kukamilika itaongeza uzalishaji wa umeme na kuondoa tatizo la ukosefu wa umeme hapa nchini. Amesema mpango uliopo ambao utaanza kutekelezwa mwakani ni Tanzania kuwa nchi ya viwanda na kuibua fursa za kiuchumi na uwekezaji katika nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Mpango huu sasa shabaha yake ni kuingiza Tanzania kuwa Tanzania ya viwanda. Na mpango wetu wa kwanza wa miaka 5 ni kuibua fursa za uchumi na maendeleo ya Tanzania. Ni watu wakazania umeme, barabara, maji, elimu, vitu vingi tumefanya. Lakini yote ile ni kutengeneza mazingira.
Mradi huu ni mkombozi mkubwa sana kwa matumizi mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, mahitaji ya umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa hivi sasa ni takriban megawatts 500 ambao ni zaidi ya asilimia 50 ya umeme unaozalishwa kwa nchi nzima na kuunganishwa kwenye gridi ya taifa ambayo sasa hivi ni megawatts kiasi cha takriban 900.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini Felchesmi Mramba amesema mtambo huo ambao umeanza kazi ya kufua umeme wa gesi asilia utawezesha kuongezeka kwa umeme ambao utapunguza tatizo la umeme katika mikoa inayotumia gridi ya taifa ambayo ilikuwa ikitegemea umeme unaozalishwa kupitia vyanzo vya maji.
Tunapozungumza, mtambo mmoja unafua umeme wa megawati 35 na mwingine utawashwa wakati wote kuanzia sasa, na mtambo wa tatu uko kwenye hatua za mwisho za kuwashwa na tunategemea mitambo yote iweze kuwa tayari kabla ya mwisho wa mwezi huu. Kukamilika kwa kituo hiki kwa asilimia 100 kutapunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo la umeme lililopo linalotokana na kuishiwa kwa maji katika vituo mbalimbali vya kuzalisha umeme wa maji.
Lakini pia wakati wa kipindi chako Mheshimiwa Rais umewezesha, umeelekeza na tumetekeleza miradi ya ujenzi wa mitambo ya kuzalisha umeme nje ya gridi kama vile Kigoma, lakini kuna maeneo mengine huko wilayani vituo ambavyo haviko kwenye gridi.
Mtambo wa Kinyerezi namba 1 umeelezwa kuwa ni mtambo wa kisasa ambao utatumia gesi asilia pamoja na mafuta ya ndege Jet A1, ambapo mtambo mwingine wa Kinyerezi namba 2 na namba 3 unatarajiwa kuanza kazi kabla ya Novemba mwaka huu na kuondoa kabisa tatizo la upungufu wa umeme baada ya mitambo minne ya kuzalisha umeme wa kutumia maji kuzimwa kutokana na upungufu wa maji. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.